Baba, asante kwa neema yako, asante maana uko ndani yangu. Roho wa Bwana na wakati wako wa sisi kula na kunywa. Tupo tayari sasa. Amen. Kazi za nani?
Za Roho Mtakatifu sehemu ya tatu.
Niwaambie jambo moja. Niwaambie jambo moja. Katika somo ambalo haitakii kumisi ni ile hapa. Nimesemaje?
Somo ambalo hatutakiwi kumisi ni hili hapa.
Ninawaomba wanangu huduma Jiwe la Haki. Somo hili hapa very powerful. Lina nguvu sana. Leo nikupe siri. Hili somo nalofundisha ni foundation, ni msingi wa masomo mengi tulio nayo ya neno la Mungu. Narudia, katika msingi wa neno pia ni imani, masomo ya imani ni msingi, lakini katika msingi pia mojawapo ulio imara sana ni hili somo.
Amen.
Katika somo ambalo liko very powerful, lina nguvu sana, ni hili hapa.
Amen.
Nitakupa sababu.
Amen.
Kazi za Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nimesemaje?
Kazi za Roho Mtakatifu.
Nafundisha kitu ambacho kina imara sana, kina nguvu sana. Sema Roho Mtakatifu. Jana nilikuwa naangalia video fulani mtandaoni. Nilikuwa naangalia video ya mzee wetu marehemu TB Joshua. Niliogopa kitu fulani. Yeye alikuwa anafundisha somo la Roho Mtakatifu, akawa anafundisha kwa ajabu ambayo ilinishangaza. Sijai kuona mafundisho kama yale. Alikuwa anaandika neno la Kiingereza, alafu lile neno la Kiingereza anatumia lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu. Anatumia, anaandika maneno ya Kiingereza, neno labda tuseme fine thank you teacher. Fine thank you teacher. Alafu hapo chini anaandika kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Ilinishtua. Nikajua kumbe ndo maana mzee pia alikuwa ni very powerful prophet. Alikuwa nabii mwenye nguvu sana.
Amen.
Kumbe alijua hii siri. Katika siri ambayo nilijifunza, nilikuwa naletaga masomo mengi kwenu mazuri. Ili somo nilikuwa najua lina siri kubwa sana. Lakini nilikuwa nasubiri wakati ufike wa Roho wa Mungu kuniongoza nifundishe. Iliniogopesha kile kitu. Nikasema kuna viwango vingine. Yaani anaandika neno la Kiingereza, alafu lile neno anatumia lugha ya Roho Mtakatifu. Anaandika hapo ubaoni. Huwezi soma. Hakuna mwenye kuweza kusoma duniani ile. Isipokuwa labda umepata neema ya kufanya kutafsiri ile lugha. Anaandika alafu anakusomea. Nilielewa na nikaelewa kwamba kwa nini pia mzee Mungu alimtumia katika upako mkubwa, alijua hii siri ambayo nakufundisha wewe. Sema kazi za Roho Mtakatifu.
Kazi za Roho Mtakatifu.
Leo nitafundisha, andika kazi za Roho Mtakatifu, andika Roho Mtakatifu kichwa, andika, umeandika kwa herufi, andika, sikiliza kwanza. Andika kichwa cha somo, hakikisha ni herufi kubwa, afu unaacha mstari kidogo hapo. Hapo chini kazi za Roho Mtakatifu unaweka katikati, unaandika hapo katikati kazi za Roho Mtakatifu. Alafu hapo chini kwenye mstari unaofuata andika maneno haya, Roho Mtakatifu kwa herufi kubwa, Roho Mtakatifu kama mwalimu. No, Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu. Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu. Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu. Roho Mtakatifu kama nani?
Kiongozi.
Kama kiongozi Na kama mwalimu.
na kama mwalimu.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu kama nani? Kama kiongozi na kama mwalimu. Nisikilize. Hapa sasa, angalia, ulinielewa katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hapo utanielewa vizuri nini maana ya kazi za Roho Mtakatifu, au kwa lugha nyingine faida za Roho Mtakatifu ni zipi? Kama kiongozi Kama mwalimu.
Mwalimu.
Kwa lugha rahisi, nisikilize. Kwa lugha rahisi, maana ni maana ya kipengele hicho. Hicho ni kipengele. Maana yake leo tutamjifunza Roho Mtakatifu akiwa kama kiongozi, akiwa kama mwalimu. Funga kitabu cha Warumi 8:14.
Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ishi hapo. Katika kitu ambacho Wakristo wanakimisi na wanachokikosa ni hichi hapa. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. Watu wengine wana majini yanayowaongoza kwenye maisha yao, lakini Wakristo tulio na Yesu Kristo hatuna Roho Mtakatifu anayetuongoza. Na inawezekana anatuongoza, lakini wengi hatujui kama Roho Mtakatifu anatuongoza.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu kama kiongozi.
Roho Mtakatifu kama kiongozi.
Kama nani?
Kiongozi.
Roho Mtakatifu katika kazi yake pia ni kiongozi. Anakuongozaje? Warumi anasema basi kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho. Roho yupi huyu jamani? Roho yupi? Ukiona kwenye Biblia imeandikwa R yenye herufi kubwa. R yenye herufi kubwa ni Roho Mtakatifu. R yenye herufi ndogo ni roho zingine. Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ina maana ya kwamba wengine wote ambao tuongozi na huyo Roho, maana yake sisi sio wana wa Mungu. Ndio maana neno hilo kinyume cha neno hilo. Basi kwa kuwa wote wasioongozwa na Roho, hao sio nani? Niliwahi kusema kitu kimoja. Nisikilize vizuri. Na Mungu akusaidie kunielewa. Sisi Mungu ambaye ni baba yetu, yeye anatusikia, lakini sisi hatumsikii yeye. Na kama tupo wanaomsikia ni wachache sana. Na bado tunamuita baba. Kutokuweza kumsikia Mungu ambaye ni baba kwako, hilo ni tatizo. Yule baba afai kwenye ile nafasi ya kuitwa baba. Yeye anaongea na wewe, wewe umuelewi. Una sifa gani za kuitwa mtoto? Basi kwa wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu akianza kuwa kiongozi kwako, akianza kukuongoza, hapo ndipo unapokuwa na sifa ya kuitwa mwana.
Amen.
Wangapi wanataka kusikia sauti ya baba yao ambaye ni Mungu? Hakuna asiyetaka jambo hilo. Hata nitazama, kila mmoja anataka. Swali linakuja, kwa nini hatumsikii baba yetu lakini si anatusikia? Leo nikupe siri moja. Roho, Mungu ni roho. Na ili uweze kumsikia ya kupasa kwa nini? Roho. Na hata ukiwa roho lazima atokee wa kukuunganisha na huyu ambaye ni nani? Ni Mungu ambaye ni baba yako. Kumbuka niliwafundisha Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu inayofanya kazi duniani. Kwa lugha rahisi, tunapotaka kuwasiliana na Mungu hatuwezi kupita njia nyingine tofauti na njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakufundisha namna gani ya kusikia sauti ya baba yako. Basi kwa kuwa wote wanaoongozwa, kuongozwa, sema kuongozwa, sema kuongozwa.
Kuongozwa.
Watu wengi tunafeli kwenye maisha yetu kwa sababu moja kuu, hatuongozwi na Mungu. Kwa lugha rahisi, hatuongozwi na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Kuongozwa maana yake ni kuelekezwa, ni kuonyeshwa njia. Watu wengi tunaenda kufungua biashara mjini kwa sababu tumepata ushawishi, labda kwa sababu ya biashara rafiki yetu, si kwa sababu tumeongozwa na baba yetu ambaye akituongoza yeye hajuti, yeye hakosei. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia Roho Mtakatifu kama nani?
Kama kiongozi.
Nimekwambiaje?
Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu.
Fungua Zaburi ya 32 mstari wa 8. Taratibu utanielewa.
Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Nisikilize. Andika pointi hii. Roho Mtakatifu anapoanza kuwa kiongozi kwangu, Roho Mtakatifu anapoanza kuwa kiongozi kwangu, maana yake njia yangu itakuwa ni hakika na salama. Maana yake njia yangu itakuwa ni hakika na salama, kwa sababu yeye hakosei, ila mimi mwanadamu nakosea na sijui niendako. Yeye hakosei, mimi mwanadamu nakosea na sijui niendako, lakini yeye anaijua njia ilivyo vyema. Nisikilize. Roho Mtakatifu anapoanza kuwa kiongozi kwako, njia yako itakuwa salama. Njia yetu wengi sio salama, ni giza, ni utando. Na ndio maana wengi tunaanguka, wengi tunabeti maisha. Mwisho umesikia hiyo? Watu wengi tunabeti, tunacheza kamari. Naenda kufungua biashara, sina uhakika na hii biashara kwamba itaenda au itakufa. Ninachojua tu acha nikafungue kwa imani itaenda. Lakini hatuna uhakika kwa sababu hatujaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikuongoza, njia yako cha kwanza itakuwa na sifa hii, ni salama na ni ya uhakika. Ukienda kwa akili yako wewe, njia yako ni unacheza kamari, kuna mawili, kuipatia au kukosea. Ni aibu sana sisi tuliompokea Yesu Kristo kwamba bado tunabeti maisha. Wewe mwenzako, ni aibu sana. Bado unacheza kamari alafu unamwamini Yesu. Unacheza kamari ya maisha. Unafahamu kamari? Nipate au nikose. Ndio kamari ilivyo. Na ni kwa sababu hii tunabeti, tunacheza kamari kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Tunaenda kama wanaoiendea njia ya giza. Katikati ya njia ya giza haujui shimo liko wapi, haujui barabara ni ipi nzuri. Lakini Roho Mtakatifu anaposimama kama kiongozi, njia yako cha kwanza inakuwa salama, namba mbili inakuwa na uhakika, namba tatu itakuwa na mafanikio.
Amen.
Bado hujanielewa. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu kutazama. Nani huyo? Ni Mungu anazungumza kwa kupitia nani? Roho Mtakatifu.
Amen.
Kumbuka nimekwambia Mungu katika hali ya kimwili huku anaonekana kwa jinsi ya nini? Mungu kwa jinsi ya kimwili anafanya kazi kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka sehemu ya kwanza ya somo nilipokufundisha. Nchi ilikuwa ni giza na utupu. Roho ya Bwana ikakaa juu ya maji. Roho ilipokaa juu ya maji, ndio Mungu akaanza kufanya kazi baada ya roho wake kukaa juu ya nchi. Maana sehemu ambapo hakuna Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kufanya kazi.
Amen.
Nitakufundisha. Akianza kuwa kiongozi kwako, cha kwanza anaanza kukufundisha.
Mwanangu, hii njia ukienda hapa utafeli, lakini ukitumia hii hapa utafaulu. Lini tumewahi kukaa kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza na sisi hivyo? Wengi tunaenda, ngoja nikajaribu biashara, sijui hata ninakusomea ni nini, acha niende. Unaoa, ni aibu sana. Unasema kanisa lina Roho Mtakatifu, ndani ya kanisa hakuna anayejua mume sahi ni nani, mke sahi ni nani. Wote tunabeti, hata na mke tunabeti. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu katika eneo la mke, huwezi fanya mistake.
Kweli.
Ukiongozwa na Roho Mtakatifu katika eneo la mume, huwezi kosea. Macho yetu yanatudanganya, lakini Roho Mtakatifu ndani yetu aseme uongo.
Amen.
Nitakufundisha na kufanyaje na kukuonyesha njia utakayoendea. Muulize mwenzako, lini Roho Mtakatifu aliye kukufundisha na kukuonyesha njia ya kuendea? Ukiamka unaenda hivyo hivyo. Unaamini tu Mungu yuko pamoja na mimi, lakini hajakwambia nenda kulia. Umeenda kulia. Mungu yuko na mimi, anibariki tu. Lakini huna uhakika na njia yako. Lazima sasa, kama hatuna uhakika, lazima turudi hapa. Tuanze kumjifunza Roho Mtakatifu na kumpa nafasi ya kuwa kiongozi. Anapoanza kuwa kiongozi kwetu, njia yetu inakuwa na uhakika. Narudia, nitakufundisha na kukuonyesha. Angalia, akufundishi tu, anakuonyesha njia ya kuendea. Na akisemaje? Nitakushauri. Mungu wangu, nitakushauri mchungaji Samu, anasema nitakushauri jicho langu likikutazama.
Amen.
Kama laiti watu wote ambao tunamwamini Yesu Kristo na tunaosema tuna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angechukua usukani kwenye maisha yetu, tukaanza kufundishwa na yeye, tukakubali kuonyeshwa njia na yeye, akatushauri yeye, tusingekuwepo na mtu Kristo anayelia kwamba biashara yangu imekufa. Kusingekuwepo na ndoa inayosemekana ya Mkristo imekufa. Hawezi kukuonyesha palipo na shimo, atakuonyesha palipo na njia sahihi.
Amen.
Hawezi kwenda kukupa mjini ukabeti. Afanye kazi ya kamari, ana uhakika. Ana uhakika na safari yako. Anajua ukipita njia hii hapa ndio njia kuelekea kwenye baraka zako. Watu wengi tunabeti, tunafanya kamari. Wakristo wengi tunabeti. Na cha ajabu mpaka na sisi watumishi wa Mungu ambao tunasema tuna Roho Mtakatifu, na sisi tumebakia kubeti. Tunacheza kamari. Hatuna uhakika tunachokifanya, hatuna kamari na hatuna uhakika na tunachoomba. Kwa sababu Roho Mtakatifu hatujakubali awe kiongozi. Ndio maana nilikwambia kila Mkristo anatakiwa narudia, yamkini nilikwambia ukasahau au unasikia. Kila Mkristo anatakiwa na Roho Mtakatifu. Mababu, yaani ukiishi bila Roho Mtakatifu wewe ni sifuri. Na huyo Roho Mtakatifu asikae kama egesho, asikae kama urembo. Huyo Roho Mtakatifu ndani mwako, unapojua yupo ndani mwangu, lazima umjifunze huyo Roho Mtakatifu, ujue namna gani anavyofanya kazi. Ndio maana nikasema kazi za Roho Mtakatifu. Ujue namna gani anavyofanya kazi, namna gani Roho Mtakatifu yukoje. Usibakie kusema mimi na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tulichojua kanisani, ndicho tulichofundishwa. Wakati kule kunena kwa lugha ni kasehemu kadogo tu. Kasehemu kadogo tu, watu wakabakia akili zetu kwa tunajuaga Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.
Basi tukaishia hapo. Hapana. Roho Mtakatifu nimeona kufundisha sehemu ya tatu. Kama kiongozi, kama mwalimu. Asianze kukuonyesha mwalimu anakuwaje hapo. Hapo kwenye mwalimu anakuwa namna hii. Anasema nitakufundisha. Anayefundisha ni nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Ni mwalimu. Anayefundisha ni nani?
Ni mwalimu.
Anayefundisha ni nani?
Ni mwalimu.
Nitakufundisha. Kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 25. Haya ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sikiliza. Nimekuonyesha hapa wazi. Nisikilize, nisikilize. Utasoma kwa muda wako. Niangalie mimi. Nataka concentration yako. Yesu Kristo hapa ndo anazungumza mwenyewe. Anasema huyo Roho Mtakatifu atawafundisha. Lini Roho Mtakatifu amewahi kukaa nawe? Lini, nikuulize, lini umewahi kukaa na Roho Mtakatifu akaanza kuwa kiongozi kwako, alafu akaanza kukufundisha? Kwenye ile kanisa lote labda utakuta mmoja wawili, na yenyewe utakuwa amefundishwa kasehemu kadogo sana. Labda Roho Mtakatifu amekaa nao katika level ya kuwa kama chekechea. Nitakufundisha na kukuonyesha.
Amen.
Mungu atuepushe na hichi kitu. Tunaishi maisha ya kamari alafu tuna Roho Mtakatifu. Very dangerous. Hatari sana. Niambie kitu kimoja. Wenzetu wana majini. Na haya majini ndo Roho Mtakatifu wao. Hatunazi tu Roho Mtakatifu, jina letu tuliache hivi. Ni safi hilo jina. Wana roho chafu za kwao. Katika sehemu ya kwanza, nafikiri sehemu ya pili, niliwaambia maajabu. Mchungaji anamjua, nani? Mganga anamjua mganga mwenzake kwa roho ya utambuzi, ambao ni roho chafu iliyoko ndani ya nini? Ya waganga. Lakini cha ajabu, mchungaji hamjui mchungaji mwingine, kwa sababu wachungaji hawana Roho Mtakatifu. They don't have. Hawana. Na wanasema sababu wanasema na Roho Mtakatifu ananionyesha hivi. Alafu cha ajabu, wewe unasema Roho Mtakatifu anakuonyesha, lakini huwezi kuonyeshwa kwamba Nabii Frank ni mtumishi wa Mungu. Una mashaka naye. Tachana hiyo. Sasa hii ndio inakuja kwa watu kwetu sisi hapa. Watu wengi ni maisha yetu yako hivi. Tunamtaja Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, lakini hatujui kuzijua hizi kazi zake. Hatujui kumjua Roho Mtakatifu ni kiongozi. Tena a good leader. Kiongozi mzuri. Kuna viongozi na kuna kiongozi mzuri. Ni the best leader. Sio tu mzuri, ni the best, yani ni mzuri sana.
Amen.
Kwa sababu cha kwanza, yeye hapotei njia na habuni njia na hachezi kamari kwenye njia ya kwako. Akikuongoza, akikuambia tunapita njia hii, ni njia hiyo ina uhakika.
Amen.
Akikuonyesha John ndio mume wako, hakosei.
Yes, amen.
Akikuongoza kwenye eneo la ndoa kwamba Leila ndo mke wako, hakosei.
Amen. Amen.
Maana nilai kusema kitu kimoja, na mnisamee watumishi wa Mungu mko hapa na mnatazama. Nilai kusema mimi siamini, sikuamini sana. Na kama uko hapa na kama unanisikiliza na unanitazama, jirekebishe, fanya marekebisho mazuri. Unasema Mungu amekuonyesha kwa mwanamke wa kwanza au kwa mwanaume wa kwanza. Wa pili Mungu Roho Mtakatifu amekuonyesha. Wa tatu, wa nne, wa tano, sita. Ni huyo Roho Mtakatifu. Mungu. Mungu gani huyo? Roho Mtakatifu gani huyo? Wewe ni mwanafunzi wa chekechea, nenda kwenye darasa la Roho Mtakatifu ufundishwe. Roho Mtakatifu akosei mara, akosei ni mara moja. Njia ni huyo hapa. Tosha.
Amen.
Ila kwa sababu sasa watu wengi hatutaki kukaa na Roho Mtakatifu, tumebakia kuwa watu ambao tunatangatanga. Leo tuna hichi, kesho tuna kile, kesho tuna kile, kesho tuna kile, kesho tuna kile. Mungu amesema nijenge, kesho utasikia Mungu amesema nisijenge.
Utasikia kesho Mungu amesema nijenge nikasome, kesho utasikia Mungu amesema nisisome. No, no, no. No, no, no. Bado Roho Mtakatifu hajawa leader kwako. Akiwa leader kwako, akianza kukuongoza, kwanza anaga wenge, ametulia pale.
Amen.
Haongei ovyo kama chiriku. Maana yake siku moja nilisema na mnisamee tena leo. Na mashaka nao kila saa Roho Mtakatifu. Kila saa Roho Mtakatifu ananiambia, kila saa. Mpaka kula Roho Mtakatifu ameniambia. Na mashaka nao sana. Roho Mtakatifu choo chiriku. Ana utaratibu wa kuongea na ana hekima kwenye kuongea.
Amen.
Swala linakuja sasa. Tushijoni, swala linakuja. Christina Chaula. Swala linakuja. Roho Mtakatifu sasa ataanzaje kuniongoza? Heshimuni, najua uko makini sana. Ataanza kuwaje kiongozi kwangu? Swala la kuuliza pia na wewe, huyo Roho Mtakatifu tayari yupo ndani? Swala la kwanza, unapotaka awe kiongozi kwako, huyo Roho Mtakatifu yupo ndani? Ni kama yupo, lakini sijui, sina uhakika. Nikupe uhakika. Sio kwa sababu unanena kwa lugha ndo Roho Mtakatifu yupo. Ni moja tu. Cha kwanza, uokoke. Wokovu ni kupewa tiketi ya kuwa na huyu mwalimu kiongozi. Unapookoka, Yesu Kristo anaingia ndani yako. Yesu Kristo anapoingia ndani mwako ili atende, ajionyeshe kwenye maisha yako, anajigeuza kuwa Roho Mtakatifu. Na ili tujue ya kwamba anaishi ndani mwako, anapoingia, nitakuja kukufundisha, ataanza kujionyesha katika matunda yake. Kwenye kitabu cha Galatia pale tunakutana na matunda yake. Tutakutana na tunda la huruma, upendo, uaminifu. Yako mengi pale. Kuna shida iko kwenye makanisa yetu fulani, sitaki nitaje majina. Wanasema wana Roho Mtakatifu na wananena sana, na akili zao zikabakia kuishia kwamba kwenye kunena huku ndo kanisa letu lina Roho Mtakatifu, ama kanisa mengine hawana. Sio kweli. Roho Mtakatifu sio issue ya kanisa. Roho Mtakatifu ni issue ya mtu binafsi. Yupo hapa kwetu, lakini hataweza kuwa kwa kila mtu. Yuko hapa. Nyie ashukuriwe Mungu. Sasa wengine amekuwa leader wa kupitia Nabii Franki. Unapokuambia usifanye biashara hii, kafanye biashara hii, ndio anakuwa kiongozi namna hiyo.
Amen.
Huyu mtu sio sahihi wa maisha yako, huyu ndio sahihi. Huyo ndo namna anakuwa kiongozi. Lakini kuna kuwa kiongozi wa kupitia nabii wake, lakini kuna kuwa kiongozi wewe ndani yako binafsi.
Amen.
Sasa level ya kufika, kiwango cha kufika na kuanza kuwa kiongozi binafsi, akaanza kukuongoza binafsi, inatakiwa, nimesema lazima uwe naye. Namba 2, lazima umeshampa chakula cha kutosha. Chakula chake ni nini niliwaambia? Juisi, chipsi kuku, pilau. Niliwaambia chakula chake ni nini?
Neno la Mungu.
Kwa sauti kubwa.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu. Sasa kanisa la leo ambalo wengi tunakimbizana na maombi, maombi, maombi. Maombi sio kitu kibaya, is a good thing. Ni kitu kizuri sana. Lakini hapa kwenye issue ya Roho Mtakatifu haihitaji watu wanaokimbizana na maombi. Inataka watu ambao wanakimbizana na maombi, lakini watu ambao wamekubali kula chakula cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Waweza kuokoka, na ukiokoka kama una chakula pia kuna aina ya vyakula vinavyoleta afya. Pia lazima tujue hilo. Kuna vyakula ambavyo tukila tunapata kwa shako. Matumbo yanakuwa makubwa, tunakuwa na vitambi tukiwa watoto. Na kuna vyakula ambavyo vinatengeneza mwili, vinajenga mwili. Inategemeana unakula wapi.
Usipopata chakula sahihi, kwa lugha rahisi ninachotaka kuambia, usipopata neno sahihi, usipopata ufunuo sahihi, mafundisho yaliyo sahihi, utakaa hapo utasema Roho Mtakatifu unamjenga ndani mwako, lakini Roho Mtakatifu ndo unamfanya kuwa na kashako. Ule kumsikia Roho Mtakatifu somo hili hapa? Wangapi wale kusikia somo hili hapa? Roho Mtakatifu kama kiongozi, kama mwalimu. Sasa ndo haya mafundisho sasa ya kukujenga wewe.
Amen.
Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu, anaposimama kama kiongozi anakuongoza, lakini pia the same time hapo hapo anakuwa mwalimu. Hawezi kukuongoza pasipo kukufundisha. Ndio maana anamwambia Zaburi hapa, anasemaje? Nitakufundisha na kukuonyesha. Anaanza kukufundisha. Na tayari kwenu ninyi mlioko hapa tayari ameshaanza kufanya kazi, ila hamna habari. Nikwambie anafanyaje kazi? Ameanza kwa kiongozi kwa namna gani? Kuna watu unajikuta unatamani kwenda sehemu fulani, lakini unapata uzito. Unataka kwenda sehemu fulani. Njia rahisi tu. Kuna njia nyingi za kuweza. Ili somo nitakuwa niingie deeper. Nitakuwa niingie ndani sana. Nikuonyeshe namna ambavyo anavyosimama kama kiongozi. Anakuwaje kiongozi na anakuongozaje ndani yako. Ashukuriwe Mungu nyie mnaye anawaongoza kwa kupitia unabii. Anafanyaje?
Anatuongoza kwa kupitia unabii.
Hebu fungua kitabu cha Wafalme sura ya 3 hapa. Wafalme wa pili sura ya 3:11. Namalizia, sijali. Fungua haraka.
Wafalme wa pili sura ya 3 mstari wa 11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema,
Akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono yake Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edom wakamshukia. Elisha akamwambia mfalme wa Israeli, nina nini nawe? Uende kwa manabii wa baba yao na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu, awaue mkononi mwa Moabu. Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye amesimama mbele yake, kama nisingemwangalia uso wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana na wewe. Ila sasa nileteni mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipopiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Angalia, ukisikia mkono wa Bwana ukamjia juu yake, maana yake Roho Mtakatifu akamshukia.
Amen.
Hapo zamani, ndio maana yake sisi kwenye Agano Jipya tuna raha sana. Hapo zamani ili Roho Mtakatifu ashuke, inabidi mtu apigiwe kinanda nini nini, Roho Mtakatifu. Na mpaka leo hiyo system ipo. Ndio maana yake manabii yote lazima apende muziki. Yaani nini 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 nyimbo fulani fulani. Na lakini nabii wa leo yeye sasa, nabii wa leo uzuri mmoja, iwepo isiwepo, yeye anatabiri. Sasa nisikilize. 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 Hapa nilikuwa nakuonyesha kwamba nyie mna bahati kwa sababu Roho wa Mungu yupo anawaongoza kwa unabii. Sikiliza. Nisikilize vizuri. Hapa ni Yehoshafati amekutana na nani? Na mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Ahabu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na mfalme mwingine ambao walienda kwenda kupigana nini? Vita. Walipokuwa wanaenda kupigana vita, sikiliza. Wakati anaenda kupigana vita, history tunaenda kusoma nyumbani kwako, niangalie mimi. Wakati anaenda kupigana vita, wakafika sehemu hawana maji, ikatakiwa wapate maji na waone uhakika na safari yao. Ndio wakamtafuta nabii. Kwa lugha rahisi, wakatafuta uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye safari yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 17 anasema, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hili litajaa maji, nanyi mtakunywa ninyi na ng'ombe zenu na wanyama zenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Moabu mkononi mwenu, nanyi mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri. Angalia, sikiliza. Akaanza kutabiri kwa neno la Bwana. Kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu akaanza kuongea ndani ya nabii Elisha.
Amen.
Ndio maana sikiliza sasa, nisikilize sasa hapa. Hapa ndio panakuja patamu sasa. Sasa ninyi ambao mnakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, sehemu ambapo Roho Mtakatifu anapokuwa kiongozi, miujiza ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Utanielewa? Utanielewa? Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu zenyewe. Hujanielewa? Sikiliza, angalia, Roho Mtakatifu aliposhuka ndani ya Elisha, akaanza kuwaongoza watu. Cha kwanza kumbuka wanaenda kutafuta uongozi. Uongozi, maelekezo juu ya vita wanaoelekea, ili wawe na uhakika wa vita. Wanamhitaji mtu ambaye ndani yao ana Roho, ndani yake ana Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndio maana yake nikakwambia Roho Mtakatifu akianza kuwa kiongozi kwako, safari yako, njia yako itakuwa salama na ya uhakika. Na ya uhakika. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia wachimbe bonde. Ukisoma kwenye 16 hapa, wakachimba bonde. Walipochimba bonde 17 akasema angalia, akamwambia hamtaona mvua wala hamtaona upepo. Lakini angalia, akasema kwa neno la Bwana. Maana yake pale akanaongea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake.
Amen.
Akaambia kwa neno la Bwana karabo sandaraba. Sijui unaona leo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kwa neno la Bwana na uongozi wa Roho Mtakatifu ndani ya Elisha, akachimba bonde. Walipochimba bonde, walipofanyaje?
Walipochimba.
Walipofanyaje?
Walipochimba.
Ukiendelea kusoma hapo chini, Biblia inasema maji yakatoka Edom, yakashuka, yakafanyaje?
Yakashuka.
Yakashuka, yakaja yakajaa kwenye bonde, wakanywa maji wao na wanyama wao. Na akawaambia kwenye hii vita mtashinda, na wakaenda wakashinda. Roho Mtakatifu awe kiongozi kwako. Sijui kama unanielewa. Unanielewa ninachokuambia?
Amen.
Nyie mna bahati kwa sababu amekuwa kiongozi wa kupitia nabii. Ndio kama mlikuwa mnamsikia Lazaro wakati namtabiria hapa. Naambia Mungu amefanya hivi na hivi. Sasa kama atanisikiliza na kumkubali Roho Mtakatifu aliyezungumza na mimi amuongoze kama nilivyomwambia, lazima tutaanza kuona matokeo, kwa sababu njia yake itakuwa salama, itakuwa na uhakika.
Amen.
Itakuwa na uhakika.
Amen.
Itakuwa na uhakika.
Amen.
Sikiliza, Roho Mtakatifu anapoanza kuwa kiongozi, I tell you sure, hata kama milima isimame kiasi cha namna gani.
Oh, yes.
Angalia, wakati Elisha anawatabiria hapa kwa neno la Bwana kupitia Roho Mtakatifu, haikuwa kitu kirahisi. Just imagine nawaambia, chimbeni bonde lipo, chimbeni bonde pale. Chimbeni bonde pale. Okay. Acha hata hapa. Sema ni jangwani. Unaambiwa chimba bonde. Wanachimba bonde. Halafu unaambiwa mvua haitashuka wala mpepo hautapita. Ila akasema kwa neno la Bwana. Sikiliza, Roho Mtakatifu alipo, miujiza ni kitu kidogo sana.
Amen.
Miujiza ni kitu kidogo sana.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Unanielewa ninachoongea na wewe? Miujiza ni kitu kidogo sana.
Oh yes, amen.
Wa mguu kupinda, umepinda namna hiyo hapa. Nikimwambia Roho Mtakatifu, ingia kwenye huo mguu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akishaanza kuwa kiongozi wa kuanza kuachilia uponyaji pale. Ndio maana pia kuna maombi ya namna hii hapa. Kuna maombi ambayo unaweza ukaomba katika akili zako, na kuna maombi ambayo unaweza kuongoza kwa na Roho Mtakatifu. Maombi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akianza kuwa kiongozi kwenye maombi yako, hauwezi kuomba maombi yasiyokuwa na majibu. Ukimaliza kama ni masaa matatu, ndani ya mwisho wa yale maombi utaona matokeo.
Amen.
Utaona matokeo.
Amen.
Utaona matokeo.
Amen.
Leo nilikuwa niko usiku wa saa 7 hapa kanisani saa 7, nikiwa naomba upande kule kwenye majani kule, nikawa naomba. Nilikuwa namsihi Mungu juu ya habari ya kitu kinachoitwa lango la mji. Lango la mji linalozuia watu wasije kwenye ibada, wasimtumikie Mungu, wasimche Mungu. Wakati naomba, nikaomba, nikazunguka, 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 nikazunguka. Nikaingia ndani ofisini. Nilipoingia ndani ofisini nikajiegesha kidogo, nataka nilale, usingizi ukakatwa.
Nilikuwa niko na Edmundi, yuko wapi Edmundi? Nilikuwa niko na Edmundi, ilikuwa yuko nje. Akaa naomba huku hapa nje ni baridi. Akaa naomba. Na mimi nikaendelea kuomba ofisini kule. Nikajipumzisha kidogo tena. Nilipojipumzisha kidogo katika mambo, angalia sasa. Angalia, nimemaliza kuomba juu ya habari ya lango la mji na niliongozwa na Roho Mtakatifu. Sio niliporuka tu kwa sababu naomba. Niliongozwa. Angalia sasa majibu yanavyokuwa. Nimemaliza kuomba muda wa saa 9, saa 9, saa 9 leo kuamkia leo saa 9 usiku. Muda wa saa 9 nikaona maono. Nikaona maono fulani. Nikamwona chui ambaye amejificha sehemu. Nikamwona nabii mmoja mkubwa amenitangulia mbele yangu, anataka kumuua, na mimi nikakaa katikati, alafu kuna mtumishi mwingine huku pembeni yangu. Mimi nikajiandaa kunyanyua, nilishika bonge ya kitu kimoja kiboi kizito sana ili nimwangushie yule chui. Ile nataka ni yule mtumishi ambaye ni mkubwa sana, ni mtumishi mkubwa nimuona katika sura yake, akamkosa yule chui. Na mimi akapita pembeni yangu, nataka akakwepa, akakimbia. Na yule mwingine akamkosa, akaenda akajificha sehemu. Tukaenda tukamfuata tena hapo. Wakati nataka tuka tunamsubiria atoke, akatoka. Ile nataka tena nimpige, na yule nabii akamkosa. Nataka nimpige, nikamrushe, nikamkosa tena. Na yule mwingine akamkosa. Nikashtuka. Nini maana maono haya? Angalia, maombi niliyoomba kwamba kila aliyesimama katika lango, kila aliyesimama katika nini? Lango la mji, anayezuia watu. Sasa angalia, ndio unapelekwa kwenye majibu. Yale majibu, yale maono ni majibu. Unanielewa? Majibu yake ni haya. Huyu chui maana yake ni roho ya uchawi. Ni uchawi ambao unafanya kazi wa kupitia chui. Maana yake kuna watu wanaotumia chui huku ambao ndio wenye nguvu wanaosimamia malango. Tafsiri ya maono hayo maana yake inatakiwa ni dili na wachawi wanaotumia nini? Chui. Sikiliza, maombi sio maombi tu. Maombi yanahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na ule ufunuo lazima uone mwongozo wa Roho Mtakatifu ndani yako ili uwe na uhakika wa kile unachokiomba.
Amen.
Naendaga katika mlima wangu wa maombi, naambia Mungu nisaidie. Sitaki kuwa mpiga kelele kwenye huu mlima. Nataka kuwa mtu ambaye nikikaa kwenye huu mlima nikishuka na majibu. Naambia Mungu bora nisije kwenye huu mlima. Na nyakati kama hizi za baridi, mlimani kule ni baridi hujapata ona. Naambia Mungu nisiye nikaa nakaa kwenye mlima nateseka bure. Naomba ninaposhuka niwe na majibu. Ili ushuke na majibu, unahitaji Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maombi yako.
Amen.
Sio tu kwa sababu unajua kuomba. Lazima una uhakika Roho Mtakatifu ameanza kuwa mwalimu ndani yako. Ameanza kukufundisha namna ya kuomba ipasavyo na anakuongoza kuomba hivi inavyopasa.
Amen.
Akianza kukuongoza, kama ni kumwombea mume wako, hutaingia kwenye maombi ya uchungu, utaingia kwenye maombi ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ukimaliza yale maombi, haijalishi kwamba yale majibu yatachukua muda gani, lakini utakuwa na uhakika na kile unachokiomba. Watu wengi ni waombaji wazuri sana. Nilikufundisha katika somo lililopita, ni waombaji wazuri sana, lakini hawana majibu kwa sababu moja, hawana uongozi wa Roho Mtakatifu katika maombi yao. Wana kelele nyingi za sauti zao. Kuna kelele ya sauti ya mtu na kuna maombi. Kelele ya sauti ya mtu haina majibu, bali ni kelele ina usumbufu. Unaanza kusumbua watu wakiwa wamelala. Mungu akusaidie. Usiende kwa msumbufu wa watu wakiwa wamelala, bali ndani mwako Roho Mtakatifu awe kiongozi, awe mwalimu, awe kiongozi, awe mwalimu, akufundishe, akuelekeze. Kwa sababu akikufundisha na kukuelekeza, watu watakuona kama unapiga kelele kwa ndani ya nyumba, lakini ukimaliza hiyo kelele yako ulionayo, ukitoka hivi, ukirudi nyumbani kwako, wataona udhihirisho wa hayo maombi ambayo unayaomba.
Yes, amen.
Sema Roho Mtakatifu, kama kiongozi.
Roho Mtakatifu Kama kiongozi.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu Uwe kiongozi kwangu.
uwe kiongozi kwangu. Na uwe mwalimu ndani yangu.
Na uwe mwalimu ndani yangu.
Nitakufundisha na kuaje kiongozi. Muda wangu haunitoshi.
Amen.
Katika ibada inayokuja Jumapili.
Amen.
Lakini dalili za kuanza kukuongoza ndani mwako, na dalili za kuanza kukuongoza ndani mwako, kama umeanza kusikia sauti na kukukataza kufanya kitu, na ukifanya hicho kitu unakosea, tayari ujue yupo ameanza kukuongoza.
Amen.
Kuna watu wengine hapa unatamani kusafiri, ushatamani kusafiri, unapanda hiyo gari, lakini ndani mwako unakosa amani. Unashuka unasema hapana. Sio kwa sababu ya hofu ya kibinadamu. Kuna hofu ya kibinadamu inaweza kuzuia usipande gari. Ule mwongozo ndani mwako, alafu unajikuta umeacha. Alafu baada ya hapo unashangaa ile gari imepata nini? Unaambiwa umepata gari, ile gari unataka kupanda imepata ajali. Na sasa ajabu inapata ajali na watu wanaoumia ni katika ile eneo ambalo ungekaa. Hapo ujue tayari umeshanaswa. Mwalimu yupo ndani mwako.
Amen.
Nitakufundisha namna anavyoweza kuwa kiongozi. Akiwa kiongozi kwako nani? Revina. Oh. Yaani kila saa utataka tu kukaa naye. Watu wengi hawamjui Roho Mtakatifu. Na sasa kama umjui utataka kukaa na usiyemjua?
Hapana.
Akiwa kiongozi kwako, akizungumza naye ukaona umuelewi, atatumia njia yoyote umuelewe. Njia yoyote ataitumia.
Amen.
Muulize mwenzako, Roho Mtakatifu aliyekuongea naye?
Roho Mtakatifu.
Atakwambia sijui. Au atakwambia hapana. Lakini nitakukatalia. Roho Mtakatifu anaongea na wote.
Amen.
Ila sisi hatujui Roho wa Mungu namna anavyoongea na sisi. Nitakufundisha Jumapili namna gani Roho wa Mungu anaweza kuwa kiongozi na mwalimu, namna gani anaongea na wewe. Ndio maana nikamwambia hili somo ni zuri sana. Sikiliza. Yaani mfano ukimjua Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya Nabii Frank, sina haja kugaragara na wewe. Una shida ya mume? Mume wako anaitwa fulani, utakutana naye siku fulani, saa fulani, sehemu fulani. Kama una Roho Mtakatifu lazima una Roho Mtakatifu hapo kwenye majibu. Kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu nakwambia utaenda utapishana naye, utasema ni yupi? Akianza kwa kiongozi kwako, ukianza kutaka kwenda kuzini, anakukataza mpaka mwisho, mtagombana naye. Mwili wako utakwambia nenda kidogo tu, ni kidogo tu, utachukua muda. Atapigana na wewe kwa kiasi ambacho atakushinda tu, lakini ikiwa umempa nafasi. Ukiona unatenda dhambi na huna chochote kinachozungumza na wewe juu ya dhambi unaoifanya, umekufa. Wewe ni marehemu. Na kuna aina mbili ya Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani ya mtu na Roho Mtakatifu anaweza kukaa juu ya mtu. Kukaa juu ya mtu, watu wote duniani Roho Mtakatifu yuko juu ya, haijalishi ni mwizi, mchawi, nani, Roho Mtakatifu yuko juu ya mtu. Ila anakaa ndani unapompokea Yesu. Akikaa juu yako, kuna muda atazungumza na wewe. Atakuonya tu baadhi ya vitu. Nataka Roho Mtakatifu akae juu ya ugonjwa wako.
Amen.
Akae juu au ndani? Nimewapenda. Nataka Roho Mtakatifu akae kwenye biashara.
Amen.
Nataka akae kwenye kazi yako.
Amen.
Nataka akae kwenye huduma yako.
Amen.
Nataka akae kwenye familia yako.
Amen. Napokea.
Sasa hakuna kitu raha kama hii. Mkute baba ana Roho Mtakatifu na mama na Roho Mtakatifu. Wakigombana kibinadamu, Roho Mtakatifu wanapatanisha, Roho Mtakatifu wa mama na Roho Mtakatifu wa baba wanapatanisha nani? Baba na mama. Kesi haina haja ya kwenda kijijini. Haina haja ya kuwapa taarifa ya habari wengine wa jirani. Tunagombana na kupigana ngumi vizuri sana, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya baba, yuko ndani ya mama, wote amekuwa yuko juu tu, anaishi. Unaambia usimguse mama, lakini unajikuta hasira zako za kibinadamu zinafanyaje? Zinakuongoza. Piga pa, pa. Ukiwa na Roho Mtakatifu ukimpiga kofi moja, ndani mwako utahukumiwa, hujapata ona. Ile kofi utajutia milele maisha yako yote. Roho Mtakatifu ukiwa naye, kuna wale mlio na mchepuko. Ukiwa na mchepuko una Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Pastor John, ukichepuka kidogo, Mungu wangu, moyo wako utakuwa na amani hata kidogo kwa mwenzako. Utakuwa, haiwezekani. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukikutana na dada mmoja ambaye ni mkali zaidi ya mke wako Pastor John, hivyo mke wako mzuri, nakwambia macho ataka mbona mzuri, lakini Roho Mtakatifu na mke hivyo. Ukiona hauna cha kukuonya ndani mwako, oh, hiyo ndo nini wewe ndio unaita margai. Imekufa hiyo. Revina kinachoweza kumuonya yule jamaa asiende kuchepuka huko. Sio Revina, sio ukali wa Revina, sio uzuri wa Revina, sio mapigo ya Revina kule bandarini. Ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Revina unaweza kuwa na mapigo mazuri kule bandarini wakati wa kutoa mizigo kule. Lakini bado ataenda kufanyaje? Kuchepuka.
Amen.
Mapigo ya bandarini ni mazuri, ila Roho Mtakatifu akae ndani ya yule mtu.
Amen.
Tamaa yake ielekeze kwa mke wake. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kama kiongozi, kama mwalimu.
kama kiongozi, Kama mwalimu.
Angalia, leo sijawapa mafundisho ya kuandika mengi. Natoaga wapi hayo? Na sirudi rudi. Mfano sehemu ya kwanza ya somo ukisikiliza, na sehemu ya pili na sehemu ya tatu leo ni vitu Natoa wapi hayo?
tofauti. Roho Mtakatifu ndani yako.
Nimeshakubali wewe kiongozi wa huduma yangu.
Amen.
Nikishasimama situmii nguvu nyingi, situmii kelele nyingi. Ndani mwangu ana flow mwenyewe, anatiririka.
Amen.
Haya yote na wakati naongea muda wote na nini muda ninaotumia kuongea hapo ni kama kidunchi sana. Nambana Roho Mtakatifu sababu ya muda.
Amen.
Lakini ningelikuwa na muda mzuri ningewafundisha hili somo, lakini nitaendelea na hili somo. Jumapili nakuja.
Amen.
Simama, sema Roho wa Bwana.
Roho wa Bwana.
Nahitaji uwe kiongozi wangu.
Nahitaji uwe kiongozi wangu Na mwalimu.
na mwalimu. Rudia tena.
Roho Mtakatifu, nimesikia neno lako. Nahitaji uwe kiongozi wangu na mwalimu.
Nahitaji uwe nani?
Kiongozi wangu na mwalimu.
Nahitaji uwe nani?
Kiongozi wangu na mwalimu.
Anze kukufundisha.
Amen.
Anze kukuelekeza.
Amen.
Anze kukufundisha na kukuelekeza.
Amen.
Utakuwa na raha.
Amen.
Aisee, somo ni zuri. Nitaenda sijui nitaenda mpaka sehemu ya 10, sijui. Atakavyonielekeza. Atakavyonielekeza. Lakini narudia shida moja amnielewagi, siku ni mnielewa, naumia sana. Naomba umeanza ili somo usije ukaliachia njiani. Pambana juu chini, kila ibada ya Jumapili uwepo. Roho Mtakatifu anayekuja na mmoja ili akujue wewe. Roho Mtakatifu usimwache, jionyeshe ndani mwake na yeye dabo dabo. Nataka watu wa kuweza kuwaleta watu waje wajifunze juu ya habari ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa nimemaliza, nataka nianze kumuonyesha kwa matendo.